Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Kiba. Bwana ALIKIBA bwana hatimaye ameamua azungumze na kuweka kila kitu wazi. Nadhani hii ni show, ana show kule Kenya, na katika show ile bwana, kama unavyofahamu kwamba Wakenya nao siku hizi bwana wako vizuri sana kwenye swala zima la mambo ya mitandao ya kijamii. Basi moja kwa moja ni watu ambao wanafuatilia game ya mziki wa Bongo Flava vizuri tu, yani vilivyo, na matukio yote, vimbwanga na vibweka vyote ambavyo vinatokea katika Bongo Flava na wasanii wake huku Tanzania, basi ujue tu kwamba Wakenya nao pia wanafahamu A to Z. Kwa hiyo kwa tukio ambalo lilitokeaga Zanzibar kama sikosei, ni kwamba kulikuwa kuna show ya wasanii wawili wakubwa sana kutoka hapa Tanzania, na wasanii hao bwana si mwingine bali ni ni Harmonize pamoja na ALIKIBA. Yani Harmonize na ALIKIBA walikuwa wana perform katika venue moja huko Zanzibar. Na katika ile situation ambayo ilitokea bwana ni kwamba wasanii wote walikuwa wanafahamu kabisa kwamba leo hapa na perform, lakini pia msanii mwingine fulani naye yupo kwa mujibu wa ratiba ambavyo ilivyokuwa imewekwa. Kwa hiyo basi moja kwa moja ilikuwa imeeleweka kabisa kwamba Konde alikuwa anajua kabisa kwamba pale kuna uwepo wa ALIKIBA pia katika ile show. Kwa hiyo moja kwa moja Harmonize alipata time ya kumaliza show na akaenda backstage. Na hapo ni mara tu baada ya ALIKIBA kumaliza show yake. Kwa hiyo ALIKIBA alitangulia and then Konde akafuata. Sasa katika kitu ambacho kimejitokeza na watu wengi sana wakawa wanakizungumzia kama mwezi uliopita hivi, ile ilikuwa ni kitambo kidogo, ni kama mwezi of course, kama siku 20 24 hivi zimepita. Umeona? Sasa tukio ambalo lilikuwa limejitokeza bwana ni kwamba ALIKIBA alikuwa anafanyiwa interview baada ya kumaliza show yake. Sasa wakati ALIKIBA anafanyiwa interview katika ule muda, ndipo pia Harmonize naye pia alikuwa amemaliza kuperform. Sasa wakati Harmonize anapita backstage akakutana na ALIKIBA. Alipokutana na ALIKIBA, Harmonize akamrukia ALIKIBA mgongoni na kumkumbatia, akasema kwamba the king is here na vitu vingine kama hivyo. Yote hiyo ni kwa ajili tu ya kushow love, na wala hii sio kwamba ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa ALIKIBA na Harmonize kuonana. Ya, hii haikuwa mara ya kwanza kwa ALIKIBA na Harmonize kuonana. Hawa watu bwana walishawahi kuonanaga muda kidogo kwenye ndege, na Jabulani alipata ile moment na akawapiga picha, na ile picha ilienda viral sana, moja kati ya matukio makubwa sana kutokea katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimetokea this time around tena kwa mara nyingine ndo hicho ambacho nimetoka kukwambia kwamba show ya Zanzibar Harmonize na ALIKIBA walikuwa na perform katika venue moja, na mara tu baada ya ALIKIBA wakati anafanywa interview, Harmonize naye pia alikuwa amemaliza kufanya show, akarudi backstage akakutana na ALIKIBA moja kwa moja akamkumbatia na kusema kwamba the king is here, yani mfalme yuko hapa. Umeona bwana. Sasa ile moment bwana ni kwamba huku mitandaoni kila mtu aliinterpret the way ambavyo yeye mwenyewe anavyojua, kwa sababu watu wengi sana walisema kwamba kwa reaction ambayo ilionyeshwa na ALIKIBA, ALIKIBA alionekana kama vile hakupendezwa na kitu ambacho kimetokea, yani hakupenda the way ambavyo Harmonize alivyokuwa amemdandia na nini ile issue, yeye ALIKIBA ilionekana kama vile ALIKIBA hakupenda, lakini hakuonyesha kiuwazi kabisa, lakini watu tu walivyofanya ile interpretation, walivyomwangalia tu sura ya ALIKIBA, facial expression ilivyokuwa ya Kiba, watu wakasema kwamba Kiba hakupenda. Sasa wakati alivyo leo hii ameenda Kenya kule kwenda kufanya show, ALIKIBA bwana ana show Kenya, na waandishi wa habari wa Kenya bwana wako very active na wamemuuliza kuhusiana na hiyo issue kwamba bwana, kuna show ambayo tuliwaonaga mlikuwa na Harmonize na Harmonize alikudandia na ulionekana kama vile haukupenda. Kwenye comment section pia watu wengi sana wali notice hicho kitu. Je, ni kweli haukupendezwa nacho au vipi? Kuna chochote kibaya kati yako na Konde? Na je, kuna uwezekano wa nyinyi kufanya kazi ya pamoja? Moja kwa moja ALIKIBA bwana alijibu hilo swali na akaweka wazi akasema kwamba yeye alishtuka. Umeona? Baada ya kuona tu mtu amekuja amemkumbatia nyuma yake, alishtuka sana, hakujua kwamba ni nani kwa mara ya kwanza, na ndio maana ilionekana kama vile alionekana kama vile hakupenda, lakini ni sio kwamba kweli hakupenda, yeye kwake ilikuwa ni poa tu, lakini kwa mwanzoni alikuwa ameshtuka kwamba hakufahamu ni nani ambaye amemkumbatia nyuma yake. Hivyo basi baada ya kugundua kwamba ni Harmonize akaona kwamba it's okay na mambo mengine akaendelea. Then ALIKIBA akaendelea ku take time yake na moment ambayo alikuwa nayo kuendelea kufanya interview kwa siku hiyo. So ALIKIBA amejibu hilo swali kiufasaha kabisa, kiroho safi. Ameweka wazi kwamba kwa watu ambao walikuwa wanadhania kwamba yeye hakupenda, basi si kweli. Si kweli, yeye wala hakuwa amejali sana na wala hakuchukizwa na kile kitu.
wala haikuwa kitu kibaya, ila tu alikuwa ameshtuka kwa mara ya kwanza baada ya kuona mtu amemkumbatia nyuma yake. So hivyo ndivyo ambavyo ALIKIBA amejibu, lakini swali hilo liliambatanishwa na vipengele vingine A, B na C, kwamba je, kuna uwezekano wa yeye kufanya kazi na Harmonize hivi karibuni? Kuhusiana na hilo kiukweli ALIKIBA hakulijibu kwa sababu mabouncer nao pia walikuwa wanoko, wakamsukuma ALIKIBA kwamba bwana inatosha, waandishi wa habari wakawekwa pembeni, Kiba akaondoka. Kwa hiyo mabouncer wamekatisha interview, tungepata majibu mengine mazuri tu, lakini ndio hivyo tena, mabouncer wamezuia, kwa interview ikawa imeishia hapo. So kwa majibu ambayo ALIKIBA ameyatoa bwana, huku Bongo watu wengi sana wameyapokea tofauti tofauti, kila mtu amependezwa na majibu ya ALIKIBA. Of course kuna wengine of course lazima watakandia, lakini kuna watu ambao wamependa the way ambavyo ALIKIBA amejibu, na nadhani ni jibu ambalo watu wengi sana hawakutegemea kwamba ALIKIBA angejibu hivyo. Watu wengi sana walidhania kwamba ALIKIBA angesema kwamba labda sipendi hayo mambo au vipi, mimi sifagilii nikiwa nafanya interview mtu aje anishike au vipi. Hapana, ALIKIBA amejibu hilo swali kistaarabu kabisa na ameonyesha kwamba ni mtu peace. So kupitia page tofauti tofauti hapa Tanzania zimeripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba bwana, ila huyu mwandishi bwana hapo lengo lake alitaka tu kusema kwamba alitaka tu kuuliza kuhusiana na kolabo kati ya ALIKIBA na Harmonize, lakini alivyozunguka sasa ndo ameanzia huko mbali. Haya, kuna mtu mwingine hapa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti hiyo issue afa akasema kwamba kiukweli nilifurahi Harmonize kunikumbatia. Hayo ni maneno ya ALIKIBA, alisikika akisema hivyo huko Kenya. Afa akaelezea hapa chini vizuri kabisa, akafafanua kusema kwamba akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutua nchini Kenya kwa ajili ya show ya weekend hii, mfalme wa Bongo Flava Tanzania ALIKIBA amezungumzia tukio la Harmonize kumfuata na kumkumbatia wakati akifanya interview kule visiwani Zanzibar. ALIKIBA amesema kwamba yeye alifurahia kitendo hicho alichokifanya Harmonize, hakuna tofauti na watu wengine tu walikuwa wameelewa tofauti, walidhani kwamba hakupenda. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ALIKIBA bwana wala hakuwa na noma kwa kitu ambacho kilitokea kati yake na Harmonize, yeye aliona ni kitu ambacho cha kawaida kabisa. Haya, kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, haka kajamaa akapendagi maswali kamekula kona. Okay, kwa mtu mmoja anasema bwana da, bwana sio kwa lile jicho lakini ulimtumbulia jicho. Huyu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani kwamba ALIKIBA bwana hakupenda, yani alimkata jicho sana Harmonize siku ile wakati amemkumbatia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli kakimbia swali la kolabo imekuwaje? Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema da, kwa hiyo ALIKIBA leo ameenda kwa Amina huko Kenya, ameuliza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba kuhusiana na swali la kolabo Kiba bwana hajajibu. Kwa hiyo hili swali labda ataulizwa Konde maybe akikutana na waandishi wa habari obviously atapachikwa hili swali chap chap, au maybe akirudi huku Bongo Kiba akikutana na waandishi wa habari watamtupia hili swali na labda anaweza akatoa jibu. So ni kitu ambacho nadhani watu wengi sana wanatamani kuona collab kati ya ALIKIBA na Harmonize kwa sababu hao wawili hawana ubaya. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.